Hapa ndipo ulipopatikana mwili wa mtoto Dito. Inasadikika alipotea takriban miaka 10 iliyopita. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Polisi na wanakijiji wanaendelea kushirikiana kwa pamoja kufahamu je, ni imani za kishirikina au la. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kiwele, ni mimi Gloria Bundala, Habari TV.
Basi palikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka. Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao. Lakini joka na malaika zake wakashindwa.
Utakuwa uchawi tu.
Alikuwa bado ni mtoto mdogo kabisa.
Na hapakuwa tena na nafasi kwa ajili yao mbinguni. Lile joka kuu likatupwa chini.
Hivi mtu huwezi kupata mafanikio bila uchawi?
Rafiki yangu, binadamu ni wakatili sana,
Inasikitisha sana.
hasa yule mama.
Ibilisi na malaika zake wakatupwa ulimwenguni.
Mko kwenye bonge la msala.
Usimwambie mzee Mbogo. Tunarudisha sasa hivi.
Leta baba. Hatutawasemelea ila James, njoo baadaye na Dito shambani basi. Sawa? Nendeni mkacheze.
Mara ngapi nakwambia uwe makini unapokuwa humu ndani?
Ni bahati mbaya wana.
Unashindwa kufanya vitu inavyotakiwa. Mimi na mambo mengi kichwani, wewe unakuja haribu haribu vitu.
Mpumbavu akasema moyoni mwake, hakuna Mungu.
Halo mama.
Frank, habari? Umefuatilia lile tatizo la mama Ali?
Naam, nashughulikia.
Zoezi likikamilika nitakujulisha. Ndio. Asante mama. Shughulikia hilo file mapema sana iwezekanavyo.
Sawa, hamna shida.
Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake. Nimeshalia sana, sasa yatosha.